MSUVA, mambo vipi?
Poa, niambie.
Uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Maandalizi yenu vipi wachezaji?
Nashukuru Mungu.
Morali ipo juu?
Yeah. Tuna morali.
Mmejipangaje kwenda kupata matokeo?
Tumejipanga vizuri na tunamshukuru Mungu kwa mazoezi yetu ya mwisho tuliofanya leo, lakini pia hata tukifika kule tutafanya mazoezi kwa sababu tuna mchezo kule Kongo. Kwa hiyo kikubwa Tanzania watuombee, hicho ndio kikubwa zaidi.
Pengine mwalimu amewaambia kitu gani katika kuwatia moyo kuelekea katika kuzitafuta tiketi ya kwenda michuano ya AFCON 2025?
Kikubwa natutia moyo na sio mara yetu ya kwanza. Nafikiri sasa hivi ni mara yetu ya tatu kama Mungu akitusaidia kufuzu. Kikubwa ni sisi wachezaji ni kujiamini na kujua tuko kwenye nafasi gani. Kwa hiyo mimi naamini kwa hizi mechi ambazo ziko mbele yetu ni kikubwa tunatakiwa tushinde. Tusiwaangalie wenzetu wameshinda hawajashinda, ila kikubwa kwa upande wetu tunatakiwa tufanye kile kitu ambacho walimu wametutuma tukifanye, lakini pia na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu wanaamini uwezo wetu na wanaamini kwamba tutafanya vizuri. Kwa hiyo hatuhitaji kuwaangusha.
Watanzania wanawatazama nyinyi, pengine mnawaahidi kitu gani?
Kikubwa hatuhitaji kuwaangusha, tunaamini wanatuombea na tunajua wako nyuma yetu kwa kutuombea. Sisi hatutowaangusha, tutapambana kwa ajili ya taifa, tutapambana ili tuweze kufanikisha tunafika pale ambapo tunahitaji kufika.
Kila
Zungumza na mashabiki ambao wapo pale Kinshasa mahali mnapokwenda, pengine support ya namna gani ambayo mnahitaji kuhakikisha mnaondoka na alama tatu muhimu?
Kikubwa watupokee, tunakuja wadogo zao, tunakuja watoto zao, watupokee. Sisi tunakuja kuiwakilisha Tanzania. Tunajua tuna Watanzania wenzetu wako kule, wapo kikazi, wapo katika maisha yao mengine. Kwa hiyo sisi tunaenda, naamini watatupokea vizuri na tunahitaji support yao kutoka kwao.
Pengine labda tunatazama AFCON 2027 inawezekana?
Yeah, inawezekana na kikosi chetu naamini ni kikosi chetu kikubwa, na ukiangalia hata pia kuna mchanganyiko wa wachezaji, kuna vijana lakini pia kuna experience player. Kwa hiyo mimi naamini kwa wachezaji ambao mwalimu amewachagua basi wana deserve kuwepo na naamini tutafanya kitu kikubwa.
Tunatakia kila la heri.
Asante.